Furaha kubwa sana leo kwa sababu nimepata wageni, na of course sio wageni sana kwa sababu ni wenyeji. Nilikwisha kuwatambulisha toka pale awali. Ninao hapa Mamajusi Choir kutoka Majengo Moshi, na watanisahihisha. Mwenyekiti, karibu sana kwenye studio za Radio Moshi FM.
Majina yangu naitwa Titus Ezra Sambai, ni mwalimu kiongozi wa kwaya Mamajusi Moshi. Mwaka huu umeanza kwa baraka nyingi.
Ndio.
Tuna semina ambayo tumeiandaa, ambayo Mugisi Mutebe atakuwa mkufunzi wetu, ya mwalimu wa semina, na chakula hicho cha mwezi wa 4 na yatima.
Mwalimu.
Lakini mwezi wa 6 tuna harambee kubwa uwanja wa ushirika, tamasha kubwa. Ambassador atakuwa ndani ya nyumba mwaka huu.
Inabidi mnichukue kwa sababu mimi ni MC wa taifa.
Yeah, wewe tena utakuwa mbele. Kwa hiyo tuna mipango kabambe, lakini tumekuja kutambulisha nyimbo baadhi mpya. Tulikuwa tangu nimelala kwenye jiwe kama tumenyamaza, lakini leo tumekuja na wimbo mpya unasema, E Mungu niponye macho, macho haya ya damu na nyama.
Kwa nini macho?
Macho yanaona mengi. Bible inasema ukiona ukatamani umetenda dhambi.
Ala.
Sasa fikiri mwenye macho tunaona vingapi na kutamani?
Viko vingi.
Basi nimekuwekea wimbo hapo.
Sawa, tusikilize. Mpaka sasa hivi toka umesema imeanzishwa miaka zaidi ya 40 iliyopita nyuma, mpaka sasa hivi mna album ngapi?
Na saba. Audio tuna matoleo 17 na video tuna matoleo 5, na sasa tunakwenda toleo la 6 ambalo lina leo tumetambulisha nyimbo zetu, tutatambulisha 2 tu, lakini tunaendelea na shooting ambayo itatoka mwezi wa 6, tutakuwa tunaizindua pale ushirika, wakati MC akiwa mtangazaji.
Sasa ala nimetunukiwa. Sasa bwana, tunatamani kusikia, unajua kila kwaya zinakuwa na malengo, eh?
Yeah.
Malengo kwamba bana sisi baada ya kipindi fulani tunategemea kuwa na kitu fulani.
Kabisa.
Malengo ya Mamajusi ni yapi?
Malengo ya Mamajusi mwaka huu tutatisha. Kwanza vyombo tulivyonavyo sasa ni vizuri, lakini tunataka kuagiza vyombo lana lei ya milioni 60 na kitu. Hiyo itakuja na jukwaa lake kwa ajili ya kukodisha. Lakini pia tunahitaji kununua usafiri basi kwa ajili ya kwaya kuzunguka. Maana kwaya inatembea Rwanda, sijui Kenya, sijui Kongo, huko Butembo tunaalikwa kila mahali. Hii ni kwaya ambayo inatakiwa kuwa na usafiri mkubwa inapokuwa inasafiri. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 6 mtu akija pale ushirika, ambassador hawajawahi kuja Moshi. Lakini sisi tumewangoa kwa sababu pia tumekwenda Kigali. Kwa hiyo tunawaleta mwezi wa 6 kwa mara ya kwanza.
Mnaleta Moshi.
Ni nani atabaki mjini?
Hakuna.
Ushirika patakuwa hapatoshi.
Aya, sasa bwana, nyie nyimbo zenu mmekuwa mnarekodi. Hamjawahi kufikiria kuwa na studio kwa ajili ya kurekodi nyimbo na kuwasaidia wasanii wengine?
Mpaka sasa tunapoongea, hizi nyimbo unazozisikia zimerekodiwa kwenye studio ya nyumbani. Na producer tuko naye yuko hapo nyuma.
Okay. Okay.
Anaitwa Faraja.
Studio yenu inaitwaje?
Inaitwa Faraja Production.
Okay.
Faraja Production.
Production inapatikana wapi?
Hapa hapa Majengo.
Majengo.
Kwa hiyo kwaya zikitaka kurekodi, hiyo quality hiyo hiyo ndio imetoka pale.
Na pengine Sawa, hii imetoka Faraja Production.
Yes.
Sasa bwana, na tunatamani kujua kwamba pamoja na kwamba mna kwaya nzuri na vitu kama hivyo, mnasafiri, watu wakihitaji, unajua kuna watu wanakuwa na huduma kama makongamano, sawa, wakiwahitaji, utaratibu wenu ukoje?
Sisi tunatembea kila dhehebu na tunatembea kila mkoa au kila nchi tunakwenda. Mungu alituagiza kwamba tuenende ulimwenguni kote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kwa hiyo hatuwezi kunyamaza, tunazunguka. Taratibu zetu, mtu anapotualika atatuandikia barua. Katika barua zile anaandika kopi mbili, moja kwa mchungaji kiongozi, moja kwa mwenyekiti wa kwaya. Halafu taratibu zetu tunazitoa kwa majibu ya barua.
Lakini cha kwanza mawasiliano.
Mawasiliano.